Kenge wamo na kuona hapa mtani umekuja kuangalia na kuenjoy boli la mtani wako.
Kwanza mimi nitake radhi mwandishi habari, mimi sio kenge. Mimi ndio mamba mwenyewe kwa sababu ndio timu pekee katika nchi hii toka ligi ianze msimu huu tumeweza kushinda mechi ya ugenini goli 5. Sawa, kwa hiyo mimi ndio mamba. Kenge watakuwa hawa ndugu zangu ambao wametoka uwanjani sasa hivi.
Mpira la Ramovic gusa chia twende kwao umeliona leo na umeenjoy bila shaka.
Mimi siwezi kuenjoy kwa sababu namfahamu huyu Saidi, huyu sio si, huyu anaitwa Saidi Ibrahimovic, maana ni mwigizaji. Mimi namfahamu kama mwigizaji. Sawa, na amecheza movie moja na ile Chuck Norris ambaye ni expendable. Sasa naona Yanga sasa hivi wanajituma wao, sio kwamba uwezo wa kocha. Humu hamna kocha. Kiuhalisia kocha humu hakuna. Yanga wanajituma wenyewe. Na nina wasiwasi sana kwamba Azizi nimeanza kuona kwamba anapiga mashuti makali. Inatakiwa serikali kwamba na pia na kamera zote zianze tena kuwachunguza tena, inaweza kwamba tayari washaanza kuchoma sindano.
Kwamba Azizi anachoma sindano ndio ile aweze kuperform.
Yes, na wewe mwenyewe umeshuhudia baada ya ile tukio la kugundulika kwamba Azizi anatumia sindano, performance yake inayo ikawa imepotea.
Magoli mawili ya leo ya Ibrahim Bacca unayaongelea vipi? Ni beki ambaye ameweza kufunga magoli mawili na amekuwa man of the match siku ya leo.
Ni kweli kwa kusema magoli tu amefunga mazuri, kwa magoli nisiwe mnafiki.
Kwa hiyo unakubaliana na magoli ya Ibrahim Bacca?
Sawa. Baka ni mtu ambaye namkubali na amefunga magoli mazuri na wala sio magoli ya kibahati mbaya, ni magoli mazuri sana. Na lakini mimi mwanzo niliwaambia watu, kuna mtu shetani mmoja aliniambia kwamba leo yule Dube anafunga goli 2 na kuendelea. Niliwaambia kwamba Dube hana uwezo wa kufunga mechi goli 2. Pamoja na Prison, Tanzania Prison ni timu mbovu. Ye Prison imeoza. Ile iko na hiyo imeoza kabisa.
Tanzania Prison ni mbovu. Wewe umeifunga ngapi?
Mimi inafahamika nilimpiga goli ngapi? Goli 2. Nilimpiga goli 2. Ina maana ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Sasa kadri ya siku zinazidi kwenda anazidi kuoza. Umeona mwenyewe anachukua mpira baada ya kushambulia yeye anajishambulia mwenyewe. Sasa unazungumzia kwamba yeye ni timu. Prison sio timu. Ila sema tu kwamba mimi imeniuma kwa sababu kwamba malaika wa Simba nilitarajia kabisa kwamba leo Prison waniheshimishe, ila Prison wameshindwa kuniheshimisha mimi.
Msheri yupo golini na amefanikiwa kutoka na clean sheet siku ya leo.
Ni kweli mwanzo niliwaambia kwamba Yanga kwamba kidogo kipa. Sawa, baada ya yule kipa wao kuumia, kidogo kipa kidogo anawaangalau mshem. Ile shati la juzi lile niliwaambia wakiweka lile basi kwamba watapigwa zaidi ya kupigwa. Na kweli umeona leo, sawa, kwa Mshery amechomoa michomo ambayo hata mimi nikasema ni kweli kwamba nilichokuwa nakiona kipo sawa. Ila kiuhalisia tu ndugu mwandishi wa habari, labda ufahamu Yanga bado inajitafuta. Yanga bado inajitafuta. Na niwaambie kabisa Yanga kwa safari hii inayoendelea sawa, mechi inayofuata kule anasafiri.
Anaenda kucheza na Dodoma Jiji.
Anasafiri kule, lazima aende akakandwe.